Wambea wenzangu wameona amsha yako, umeiteka kama wewe ndio mwenye shughuli, dada shughuli. Hebu tuelezee kidogo, wewe nani hapa Mwananyamala?
Naitwa Rahma Lodesa almaarufu. Najuana DJ Mtasha tangu ajawa Mtasha, wanaomjua wao. Mtasha mimi ananijua nakuwa. Mtasha ameanza kwenye mziki chuo. Naelewa. Kwa hiyo Mtasha amesoma naye madrasa moja. Anaanza kupiga dufu, anaanza kuimba, anaanza kushika vote. Mimi namjua Mtasha tangu nakuwa na niona kwa makuzi yangu. Shaelewa eh? Kwa hiyo Rahma Lodesa jina langu kubwa najulikana kwa Kopa, Kinondoni, Mkwajuni, Mwananyamala Kisiwani, Mchangani, Gereji ndo nimezaliwa.
Kwa nini wanawake wa Mwananyamala ndio mnasifika kwa tashtiti na mambo mengi? Yaani wale wanawake wenye matashtiti lazima watoke Mwananyamala, kwa nini?
Hatuna baya, tumelelewa kwenye Uswahili. Kwa hiyo Uswahili usiuendekeze, ubaki tu kwa Uswahili na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo unafurahisha watu, reality ya maisha yako inaendelea kama kawaida. Kwanza ukiachwa achika, ujuzi umekushinda, pumzika. Maisha mengine yaendelee. Sio riziki yako, usiforce riziki, maisha yaende. Ila mi kwangu hapa mlingoti chuma, tia kamba chuma.
Hujawahi kuachwa?
Naweza siku yetu kuacha, napumzika tu, natoa likizo.
Wewe na Sada Love, nimeona mmeshibana, hata ugomvi ulivyotokea ukaamua kumtetea. Mnahusiana vipi kidogo? Maanake uhusiano wenu mzuri sana.
Jamani, hapa tunaoshana roho, tunaoshana roho. Kupigana ni old fashion, ni mambo ya kizamani kupigana, mambo ya kishamba. Kama mlusho umekuzidi, chukua bodaboda, nenda nyumbani kalale.
Namjui maana shughuli. Tukae chini, Sada apate mitunzo yake, msikimbie. Sada Love, Sada Manoza. Nakuja mimi nimekuwa tu gereji Mchangani, nahamia kwa Kopa. Sina lilokuwa namjua zaidi ya Sada. Kipindi hiko ndo Sada Mwarabu. So sasa hivi ndo namjua Sada kipindi hiko ni BFF zaidi ya mtu wangu, ni mshikaji. Yaani sijui nisemeje, siwezi kumuelezea zaidi ya ndugu. Ila ni kaka yake ndo tumezidi kuwa ndugu. Yaani imekuwa familia ambayo Sada kanileta kwenye familia yao. Nimekubali. Nikakutana na kaka zake, tunaishi vizuri, hatujawahi kukoseana. Mzungu akifanywa kitu lazima aumie, sio mwongeaji, ana shida na mtu, maisha yake anaenda, anakaa Uswahilini lakini hana maisha ya Uswahili. Uswahili katuachia wenyewe. Ndio maana kiletewa Uswahili lazima ningekati hapa ni hapana.
Una neno gani la kuambia wanawake ambao wanapenda wakija shughulini ndo hapo anamtafuta mgovi wake, ndo hapo anaanza kumtafuta anayemdai ili mradi aharibu shughuli ya watu?
Katika shughuli kuna mwingine hajawahi kufanya shughuli, aidha hajawahi kuolewa, hajawahi kufanya birthday. Birthday ni majaliwa, mwingine hajawahi kufanya, hajapata bahati hiyo. Kwa maana hiyo nyingine inakuwa kama choyo. Shanifahamu inakuwa kama choyo na kingine. Mpaka unagombana ujiamini na kazi yako. Najiamini na kazi yangu, siwezi kugombana shughulini. Maisha mengine yanaendelea. Tutatoka hapa kwa Sada Love, tutakutana Uswahilini, tutapigana au maisha yataendelea? Maisha yataendelea. Mlusho umekuuma. Mimi nasema Zamaradi TV, mlusho umekuuma. Toka nje, wazungu wameturahisishia, request Bolt, nenda nyumbani kapumzike. Hivyo nasemaje Rahma Rodesa? Kila kitu kina riziki. Kama ukiona riziki yako imeisha, pumzika. Ila mimi riziki yangu haijaisha, nyota yangu nazidi kusurvive. Nilipotea nimerudi. Watajuta na watanielewa. Mwenye chuki na mimi natakiwa ukae pembeni, nyuma ya speaker Mtasha, sikilizia mdundo. Mmeniona, mmenielewa.